Binti Nyoka. Zuri binti.
Sawa, lakini Bimtama, nikwambie kitu kimoja. Njia moja huzalisha njia nyingine. Labda nikuulize kitu kimoja Bimtama, hiyo njia ambayo unapita ni sahihi kweli? Kwa sababu kamwe usije ukafanya maamuzi wakati una hasira au ukiwa na furaha, utakuja kujutia. Nafikiri unanielewa. Kwa sababu gani? Mambo yanabadilika kutokana na nyakati.
Kila kitu kinaenda kama ulivyopanga. Mpaka sasa hajatambua kuwa mimi ni nani.
Si rahisi kutambua wewe ni nani kwa sasa, na tutaua ndege wawili kwa jiwe moja. Wewe ni wa kwangu kuanzia sasa na utaendelea kuwa wa kwangu, na pindi utakapofanikisha hili nitakufanya kuwa malkia wa himaya yangu.
Maneno yako kwangu ni amri, pia ni wito. Usijali.
Napenda vile unavyofanya kazi yangu. Fanya kazi yangu ikamilifu. Baada ya hapo, kile tulichoahidiana nitakitimiza. Kitu kingine, kuwa makini sana, maana Zuri yuko macho sana katika hili, anatufuatilia kila hatua.
Ana, hivi unajua kama sasa hivi sikuelewi kabisa. Yaani unapotea kwenye mazingira tata na kurudi kwenye mazingira ambayo sitofahamu. Unajua nini Ana? Wote sisi tupo kwenye matatizo. Lakini wewe mwenzangu sikuelewi. Sasa kuna tatizo gani au kuna nini unachokificha juu yangu mimi? Naomba uniambie.
Usiwe na mashaka na mimi, kwani mimi Ana ni yule yule. Ila kwa sasa nafikiri tutatokaje katika hii himaya. Kwa hiyo najaribu kuangaza huku na huku, naweza kung'amua kitu. Huu msitu ni kama fumbo ambao unatakiwa utumie akili kuufumbua. Kwa hiyo usiwe na mashaka na mimi. Mimi sina mashaka na wewe, japo ulikuwa unatokea mara mbili mbili.
Oh. Kumbe msitu ni fumbo eh? Na itabidi ulifumbue, si ndio? Sawa. Sasa hapo nimekuelewa. Kwa nini huwa unatoweka toweka? Nisikilize. Mimi nasubiri ile fumbo ambalo unataka kulifumbua wewe. Lakini tambua wote sisi tupo kwenye haya majanga. Na mimi natumia akili nyingi, nguvu nyingi kukusaidia wewe, wote tutoke. Ningekuwa na uwezo au nilikuwa na uwezo kabisa mimi wa kuondoka mwenyewe. Ila wewe kwa sababu nilikuwa nakufahamu, tumetoka wote sehemu moja huko, wote tumejikuta humu, ndio maana tunasaidiana. Mimi nimemaliza, ondoke.
Kwa sasa hali sio mzuri. Huu ni muda wa kurudisha sasa duniani ukiwa salama usalimini. Una vitu vingi sana unavyovijua juu ya himaya ya nyoka. Kosa lako wewe kuvaa pete. Sasa basi inabidi nikurudishe ukiwa salama usalimini.
Yaani afadhali ndugu yangu, maana viumbe wote wananigombania mimi, yaani nimekuwa kama kitoweo. Yaani nisaidie tu mimi nirudi kwa kweli. Nisaidie, nimekoma mimi jamani kuokota okota vitu nisivyovijua jamani eh?
Nenda. Nenda.
Eh?
Pita.
Niende.
Naona kazi yangu naifanya vizuri. Napendeza sana. Sasa ni wakati wa kumaliza kile tulichokuwa tunahitaji kumaliza. Unatakiwa uende katika tawala ya Kobra kwa ajili ya kwenda kumwamsha yule nyoka.
Sawa, naweza nikafanya hivyo, lakini ninahisi kama ni nguvu zangu ni ndogo. Sidhani kama naweza kuingia na kutoka salama, maana nina hati ya kifo kwenye ile himaya.
Usijali, nitakupatia nguvu na hizo nguvu zitakusaidia katika kazi yako. Lakini pia kumbuka, hakuna njia nyingine ya kufanikisha jambo letu zaidi ya hiyo. Hivyo kuwa makini. Tumeferi mara kadhaa, lakini sasa ni wakati wa kwenda kumaliza kila kitu.
Sawa.
Sidhani kama naweza kuondoka bila kukamilisha kile ninachokihitaji. Kwani kupitia wewe naweza kufanikisha kile ninachokihitaji kwa uharaka zaidi.
Sasa si uniache mimi niondoke. Kama cheni na pete style umeshapata. Mimi nachomba uniache niende duniani. Alafu wewe mbona ni mtoto alafu ni mchawi?
Unaniita mimi mtoto? Unaniita mimi mtoto? Huwa nachukia sana mtu akiniita mimi mtoto. Sasa nitakuonyesha kwamba mimi mtoto au mtu mzima mwenzako.
Malkia Zuri, siku zote vita ukipigana peke yako hatima yake ushindwe, kwa sababu kuna vita hupigana kwa nguvu, ila kuna vita hupigana kwa akili. Malkia Zuri, mimi nahitaji kukusaidia, lakini sasa nilikuwa naomba na wewe unisaidie kunitoa katika hiki kifungo nilichokuwa nacho, ili niweze kukusaidia na mambo yaende vizuri.
Usijali, nitafanya kila kitu ili mradi kuweza kuilinda himaya yangu ya Zuri binti Nyoka. Tena na kuahidi utakuwa salama usalimini, na kuahidi kutoka humu katika himaya ya Zuri binti Nyoka na kukurudisha duniani tena ukiwa salama usalimini.
Najua unajua cha kukifanya ili niweze kutoka katika hii hali. Malkia, umebaki muda mchache sana hii himaya yote kuteketea. Watakuja kuiteketeza. Kwa hiyo tufanye juhudi kubwa sana.
Na kuahidi kuwa na amani na kila kitu kitakuwa kama vile tulivyokipanga.
Sawa, nashukuru sana Malkia.
Zuri, mbona sielewi? Na nimelala chini hapa. Unaweza kuniambia nimelala hapa kwa muda gani?
Hata sifahamu. Au kauki. Inatakiwa tuondoke haraka sana na kuelekea katika himaya ya Zuri binti Nyoka, tukamalizie jambo ambalo tuloliacha, na hauna muda hata kujiandaa wala kufanya chochote kile.
Samahani Zuri, ina maana bado vita inaendelea?
Ni ya moto sana, tena bado mbichi, hata sijui lini inaisha. Na ndio maana nikakwambia tutoke haraka sana.
Sawa.
Nilijua tu utanisaliti. Kwa nini unakwenda kinyume na makubaliano yetu? Najua kuwa unashirikiana na Zuri, na nilikwambia hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukifanya nisikijue. Naona unachezea moto ambao huwezi kuuzima. Nisikilize nikwambie, mimi ndo mtawala wa kila kitu na hakuna mtu yote anaweza kwenda kinyume na mimi. Na kuanzia sasa mimi ndo nimeshakuwa mtawala.
Nisikize nikwambie, sidhani kama unaweza kuiongoza tena nafsi yangu. Nilifanya haya kwa ajili ya kupata uhuru wangu, lakini sasa vitu ambavyo ulivyokuwa unaniongozea mimi vyote nishasambaratisha, na kwa sasa nipo huru, hauwezi kunifanya kitu chochote. Najiongoza mimi mwenyewe.
Paka mwenye kengele shingoni, kila unapopita kelele zako nazisikia. Wewe unajifanya mjanja. Sasa nataka nikuoneshe kuwa mimi ni mtawala zaidi ya wengine wote. Nataka nikuoneshe kuwa mimi ni nguli kuliko wengine wote.
Nisikilize. Lengo la kukuleta katika himaya hii ya Zuri binti Nyoka ni kukuunganisha na kivuli chako au nafsi yako chafu inaofanya mambo mabaya au maovu katika himaya yangu ya Zuri binti Nyoka.
Malkia Zuri, inanishangaza kidogo. Hili linawezekanaje? Yaani nafsi yangu mimi iko mbali na mwili wangu, au kwa kuwa nililala pale muda mwingi sana ndio maana nafsi yangu inafanya mambo hayo yote. Sasa tunafanyeje?
Najua ni ngumu kuelewa ni nini ninachomaanisha, lakini ukweli uko vipi? Inabidi tuipate nafsi yako haraka sana, tuunganishe katika mwili wako kabla haijakufa katika himaya ya Zuri binti Nyoka. Maana ikishakufa tu na wewe basi utakufa.
Hapana. Malkia Zuri, naomba unisaidie na hili. Tena nifanye haraka sana ili niweze kuipata nafsi yangu, maana sihitaji kabisa iendelee kufanya maovu. Naomba msaada wako.
Sawa.
Binti nyoka, mama Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka. Mapenzi nayo shida, napenda sio kawaida, ila shida moyo wangu anaundadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki, yule ananipenda na mimi sitaki. Maumivu ya moyo najua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini, kanipenda kumbe kanipenda jini. Siwezi kuwa naye,